Mambo vipi mdau wa simulizi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Tunaendelea na simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Julieth na John wapo katika mikakati ya kuondoka kutoka Arusha na kwenda Mwanza. Nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Endelea kupata uhondo. Na hii ni sehemu ya 6 ya simulizi ya Malipo ni Hapa Hapa. Mikakati ya kuondoka ikaanza. Mama Julieth akahamishwa kutoka nyumba waliokuwa wanakaa na kuhamia katika nyumba kubwa ambayo ilikuwa na kila kitu ndani. John alimwekea vitu vya thamani. Kisha alitafuta msichana kwa ajili ya kazi za ndani. Halafu nje ya nyumba alimfungulia duka dogo ambalo Mama Julieth alikuwa akiuza bidhaa ndogo ndogo kama sabuni, sukari, unga na vinginevyo. Yaani lilikuwa ni duka la vitu vya rejareja. Mwisho kabisa John alimnunulia Mama Julieth simu kwa ajili ya mawasiliano ili kukitokea tatizo lolote lile atoe taarifa mapema. Mama Julieth alifurahi sana. Siku ya kuondoka ilikaribia. Julieth alionekana mwenye huzuni kwa ajili ya kumwacha mama yake. Mama Julieth yeye alikuwa katika hali ya kawaida, akisisitiza kuwa Julieth akumbuke yote aliyomwambia. Mwanangu, huko Mwanza unakoenda, najua kabisa hujawahi kwenda hata siku moja, na unaenda kuwaona wazazi wa huyu mume wako mtarajiwa. Na kuomba mwanangu, ukawaheshimu wakubwa na wadogo, usije ukafanya kinyume na hivyo. Lakini pia uzingatie swala la ndoa. Mkienda huko msijisahau, ili tuweze kupanga hii mikakati yote iende sawa. Msije mkaishi tu pamoja bila kufunga ndoa. Sawa mwanangu, aliongea Mama Julieth. Julieth alimjibu na kusema, wala usijali mama, kila kitu kitaenda sawa. Mimi namwamini sana John, hakuna tatizo, aliongea Julieth kwa msisitizo. Safari ya kwenda Mwanza iliwadia. Moja kwa moja John na Julieth waliongozana na kusafiri kwenda Mwanza. Walifika salama na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa John. Ilikuwa ni maeneo ya Igoma. Julieth alishangaa sana kuona nyumba aliyokuwa akiishi John ilivyokuwa kubwa, nzuri na ya kifahari, iliyojaa vitu vingi vya thamani. Jamani, nyumba yako ni nzuri, yaani nzuri sana. Nyumba yote hii unakaa mwenyewe kweli? Da, nimeipenda sana, alizungumza Julieth. John alimjibu na kusema, hapa ni kwako mama. Nilikuwa nakaa mwenyewe na vijana wa kazi, lakini sasa nina mke aitwaye Julieth. Naamini nyumba hii itakuwa nzuri zaidi, hasa ikiwa na watoto na mke mzuri kama wewe. Karibu sana Julieth. John alijibu kwa kiburi na majivuno. Julieth alitabasamu huku akizunguka huko na kule akishangaa uzuri wa nyumba ile ya kifahari. John alipeleka mizigo chumbani na kumwelekeza kila kitu kilichomo na matumizi yake. John na Julieth waliishi maisha ya furaha sana. John alimtembeza Julieth sehemu mbalimbali ili kumwonyesha utofauti wa mazingira ya Mwanza na Arusha. Katika kuishi kwake Arusha, Julieth alikuwa hajawahi kufika Mwanza. Aliupenda sana mji wa Mwanza, hususan samaki aina ya sato na sangara wanaopatikana katika mji huo ambao huvuliwa katika ziwa la Victoria. Kwa ujumla, Julieth alifurahia sana maisha yake mapya. Siku moja walikuwa wamekaa huku wakiwa na mazungumzo ya hapa na pale. Julieth alianza kuzungumza na kusema, vipi mpenzi, lini tutakwenda nikawafahamu wakwe? Aliuliza Julieth. John alimjibu na kusema, au usijali mpenzi, tutakwenda tu. Kwani una wasiwasi gani? Si upo na mimi? Kuna kazi tu zimenibana kwa sasa, ila tutapanga mapema wiki ijayo. Lazima nikupeleke ukawaone wakwe zako, na wenyewe watafurahi sana kukuona. Usiwe na shaka kabisa. Sawa mama, John alizungumza kwa umakini. Julieth alijibu na kusema, sawa John, hakuna tatizo. Nilikuwa nataka kujua tu ili nimjulishe mama. Kwani ili nimjulishe mama Arusha. Kwani mpaka sasa hajui chochote kinachoendelea. Mazungumzo yaliendelea. Baadaye walichoka na kwenda kupumzika. Baada ya mwezi mmoja, John na Julieth wakiwa wanaendelea kuishi pamoja. Siku zote John alikuwa anamwambia Julieth kwamba angeenda kumpeleka kwa wazazi wake, lakini haikuwa hivyo. Maisha yaliendelea. Wazazi wa John walikuwa wakiishi Bukoba na sio Mwanza kama John alivyosema akiwa Arusha. Kila mara Julieth alipomwambia John swala la kwenda kuwafahamu wazazi, aliambiwa kuwa watakwenda asiwe na wasiwasi. Lakini baadaye kutokana na raha alizokuwa anazipata Julieth, alijisahau kabisa kama hajafunga ndoa na John. Mama yake Julieth alipokuwa akimpigia simu na kumuuliza vipi kuhusu ndoa, alimjibu hakuna tatizo, mipango inaendelea vizuri. Ilikuwa ni siku moja ambapo mama Julieth alipiga simu na kuzungumza na binti yake. Kisha akasema, mwanangu, nataka nijue ili swala lenu la ndoa linaendelea vipi? Na je, wazazi wa John ulishakutana nao? Au mlinidanganya mimi ili muende huko Mwanza muendelee na maisha mengine? Mwanangu, usikubali kuishi na mwanaume kwa muda mrefu bila ya ndoa. Sasa mnavyoishi hivyo tu bila kujua mwelekeo wa maisha yenu ni kitu gani? Aliongea mama Julieth kwa kutaka ufafanuzi zaidi. Julieth alimjibu na kusema, mama, usiwe na wasiwasi, mbona hakuna tatizo lolote? Mipango inaendelea. John ananipenda sana. Swala la ndoa linakuja tu mama, wala usiwe na mashaka. Hakuna tatizo, sawa mama? Aliongea Julieth huku akimhakikishia mama yake kila kitu kitaenda sawa. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 7 ya simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa mawasiliano zaidi tunaweza kuwasiliana kupitia nambari 0686 58 59 18, 0686 58 59 18, au unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe.